Upya. Tunawaomba wananchi wa Liwale, kama Kuchauka angekuwa anagombea urais sio ubunge, mngeanza kujitafakari na kumfikiria. Lakini kwa sababu ameacha ubunge na amerudi tena anautaka ubunge, kuanzia leo tarehe 16, waumini wa dini ya Kiislamu, kazi kubwa mnayotakiwa muifanye ni kumwombea dua mbaya Kuchauka apate laana ya Mwenyezi Mungu kuanzia leo mpaka tarehe 13. Lakini pia waumini wa dini ya Kikristo, kila ikifika siku ya Jumapili, laana mbaya aombewe dua mbaya Kuchauka, ili tarehe 13 ikifika asipate hata kura 20 ndani ya jimbo la Liwale. Ndugu zangu wananchi, kama mnakumbuka vizuri, mlimchagua Kuchauka tarehe 25, wananchi wengine walipigwa mabomu ya machozi, watu walivunjwa miguu, wengine wamepata ulemavu. Kuchauka yote haya ameyasahau. Kuchauka mimi alikuja mwaka 2015 kunipigia magoti nimjengee hoja ndani ya baraza kuu ateuliwe kuwa mgombea ubunge kupitia chama cha CUF. Kuchauka wakati anakuja hana hata mia. Leo Kuchauka wananchi hawa wamepoteza rasilimali zao, wameuza kuku zao, wameuza korosho zao, hatimaye wakakuchagua ukawa mbunge, ukaamua kuwasaliti, ukawaacha. Tunaomba wananchi na nyinyi tarehe 13 mwezi wa 10 muacheni Kuchauka aendelee kuwa na umasikini wake.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.